Halo halo, ndugu msikilizaji wa simulizi hii nzuri ya My Life, ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi hivi sasa na bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba subscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ya My Life. Ungana nami katika mwendelezo wa hii simulizi, na hivi sasa tuko katika episode ya 14. Kwa wasionijua, ninaitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Hapa Tanzania.
Lakini nilikuwa na tafakari sana haya maisha, na pia nilijipa imani kwamba huenda huyu mzee ataweza kunisaidia, kwa sababu ni mtu ambaye ananijua, nimemfanyia kazi, sijawahi kumkosea hata siku moja.
Lakini nilikuwa na tafakari haya maisha, na pia nilijipa imani huenda ataweza kunisaidia, ni mtu ambaye ananijua, nimemfanyia kazi, sijawahi kumkosea.
Kwa hiyo nilijipa imani kwamba nifanye hii kazi ya kumwimbia Mwenyezi Mungu na nikamilishe album, then niweze kumtaarifu na imani anaweza akanisaidia.
Kwa hiyo nilijipa imani kumwimbia Mwenyezi Mungu na nikamilishe album, then na imani anaweza.
Hivyo ndivyo nilikuwa na imani katika moyo wangu.
Hivyo ndivyo nilikuwa na imani katika moyo wangu,
Na siku zilizidi kusogea, hatimaye namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kukamilisha album ambayo inaitwa Uvumilivu.
na siku zilizidi kusogea, hatimaye namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kukamilisha album ambayo inaitwa,
Ilikuwa ni album nzuri yenye nyimbo nzuri.
ilikuwa ni album yenye nyimbo nzuri.
Kwa hiyo nilikuwa na imani sana sana kuona nimeshakamilisha hii album.
Kwa hiyo nilikuwa na imani sana sana kuona nimeshakamilisha.
Na kitu kingine nilikuwa nasema kwamba hata kama mtu anahitaji kukupa sapoti, huwezi kwenda kumpelekea wimbo mmoja.
Na kitu kingine nilikuwa nasema, hata kama mtu anahitaji support, huwezi kwenda kumpelekea,
Ni lazima uwe na nyimbo kadhaa ambazo hata mwenyewe akizisikiliza anaweza kaona kwamba huyu mtu yuko serious.
ni lazima kadhaa ambazo hata mwenyewe akizisikiliza anaweza kaona kwamba.
Kwa hiyo imani yangu ilikuwa ni kwamba ni lazima niwe na album yenye nyimbo 7 ndipo niweze kumpelekea.
Kwa hiyo imani yangu ilikuwa ni kwamba lazima niwe na album yenye nyimbo 7 ndipo niweze kumpelekea.
Na hiyo kweli ndoto iliweza kutimia, nikawa nimekamilisha album hiyo ya Uvumilivu.
Na hiyo kweli ndoto iliweza kutimia, nikawa nimekamilisha albamu hiyo ya Uvumilivu.
Niliweza kumpigia simu yule mzee,
Niliweza kumpigia simu yule mzee,
akapokea. Nikamwambia ni mimi. Akaniambia habari ya siku, nikamwambia salama.
ni mimi. Akaniambia habari ya siku, nikamwambia
Nikamwambia mzee wangu, kama nilivyokuahidi, nafikiri ni muda kidogo umepita, hatimaye nimeweza kukamilisha album ambayo ina nyimbo 7.
nikamwambia mzee wangu kuahidi, nafikiri ni muda kidogo, hatimaye nimeweza kukamilisha albamu
Akaniambia oh, vizuri sana.
Akaniambia oh, vizuri sana.
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu, na nimeshaiweka kwenye CD, nilikuwa nahitaji nikuletee.
Nikamwambia nashukuru sana na CD, nilikuwa nikuletee.
Akaniambia basi kesho mida ya saa 10 unaweza ukaileta ofisini kwangu.
Akaniambia basi kesho 10 unaweza.
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu, Mungu akubariki.
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu,
Basi nilikata simu, lakini moyoni nilikuwa na furaha sana sana, kwa sababu imani yangu ilikuwa inanipeleka kwamba huyu mzee anaweza akanisaidia, kwa sababu ameshasaidia wasanii wengi sana hapa Tanzania, na tunavyozungumza hivi sasa wengi ni maarufu.
lakini moyoni nilikuwa na furaha imani yangu inanipeleka kwamba huyu mzee ya wasanii wengi na sasa wengi na mimi
Kwa hiyo na mimi nilijipa imani sana, na kilichokuwa kinaniaminisha ni kwamba huyu mzee ananijua.
na kilichokuwa
Kwa hiyo nilikuwa na imani hiyo anaweza akanisaidia.
huyu mzee ananijua, nilikuwa na imani hiyo anaweza akanisaidia.
Basi kesho yake ilipofika, niliandaa CD yangu na moja kwa moja nikaenda ofisini kwake hiyo mida ya saa 10.
Basi kesho yake niliandaa CD yangu moja nikaenda ofisini kwake.
Nilipofika, nilifika pale mapokezi, nikapiga simu kwamba mzee nimeshafika.
Nilipofika nilifika pale piga simu kwamba
Akaniambia nisubiri kidogo, na kweli baada ya muda aliweza kuniita, nikaingia ofisini kwake.
kweli baada ya muda aliweza kuniita, nikaingia ofisini.
Nilifika mpaka ofisini, nikamsalimia tena kwa mara nyingine, akaitikia, akaniambia habari ya siku, nikamwambia nzuri.
Nilifika mpaka nikamsalimia tena kwa mara nyingine, akaniambia habari ya siku, nikamwambia
Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
akaniambia unaendeleaje, nikamwambia naendelea vizuri.
Akasema okay, karibu sana, jisikie upo huru.
Akasema okay, karibu sana, jisikie upo huru.
Nikamwambia nashukuru.
Nikamwambia nashukuru.
Akaniambia he, umekuja na CD? Nikamwambia ndio.
Akaniambia umekuja na simu?
Nilimuonesha CD yangu, akaichukua, akasema nitaisikiliza vizuri nitakapokuwa nimepata muda.
Nikamwambia ndio. Nilimuonyesha simu yangu, akaichukua, sikiliza
Nikamwambia sawa, haina shida.
nimepata muda. Nikamwambia sawa.
Akaniambia kwamba
Akaniambia kwamba
mimi nina uwezo wa kukufanya utakuwa mtu mkubwa sana hapa Tanzania.
mimi na uwezo wa kufanya utakuwa mtu mkubwa sana.
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu.
Nikamwambia nashukuru sana.
Alikuwa akiongea akiwa ni mtu mwenye furaha.
Alikuwa akiongea akiwa ni mtu mwenye furaha.
Unajua mimi kama mimi kupata bahati ya kuwa na mazungumzo na huyo mzee na umaarufu wake na jinsi alivyokuwa na vile anavyoongea na mimi, nilikuwa najiuliza sana maswali mengi ndani ya moyo wangu, lakini nilikuwa nashindwa kupata majibu.
Unajua mimi kama mimi kuwa na mazungumzo na umaarufu wake nilikuwa najiuliza sana maswali mengi ndani ya moyo wangu, lakini nilikuwa nashindwa
Basi akaniambia kwamba Nitakufanya utakuwa mtu mkubwa sana hapa Tanzania.
Nitakufanya utakuwa mtu mkubwa sana hapa Tanzania.
Nikamwambia nashukuru.
Nikamwambia nashukuru.
Alikuwa anaongea kwa upole
Alikuwa anaongea kwa upole
sana, tofauti na mwanzo.
sana, tofauti na mwanzo.
Akaniambia,
Akaniambia,
unajua
unajua
mimi na wewe tumefahamiana muda mrefu sana,
mimi na wewe tumefahamiana muda mrefu sana,
na ni kijana ambaye nakupenda, umefanya kazi kwa uaminifu kwangu,
na ni kijana ambaye nakupenda, umefanya kazi kwa uaminifu kwangu,
lakini pia kuna hili jambo ambalo nataka nikwambie kwa sababu limekuwa likinitesa muda mrefu sana.
lakini pia kuna hili jambo ambalo sababu limekuwa likinitesa muda mrefu sana,
Nimeshindwa kupata majibu, lakini nimeona leo ni bora nikwambie.
nimeshindwa kupata majibu, lakini nimeona leo ni bora nikwambie.
Nikamwambia hakuna shida mzee wangu.
Nikamwambia hakuna shida mzee wangu.
Akaniambia
Akaniambia
wakati mwingine unaweza usielewe hiki nitakachokizungumza kwako,
wakati mwingine unaweza usielewe hiki nitakachokizungumza kwako,
lakini naomba uelewe na ujue kwamba ninamaanisha.
lakini naomba uelewe na ujue kwamba ninamaanisha.
Unajua nilikuwa nashindwa kuelewa huyu mzee ana maana gani kuzungumza hivi.
Unajua nilikuwa nashindwa kuelewa huyu mzee ana maana gani kuzungumza hivi.
Basi mimi nizidi kutega masikio na kumsikiliza.
Basi mimi nizidi kutega masikio,
Akazidi kuniambia, akaniambia,
akazidi kuniambia, akaniambia,
unajua nataka nihakikishe maisha yako na kwenda kuyabadilisha.
unajua nataka nihakikishe maisha yako na kwenda kuyabadilisha.
Nitakufanya utakuwa mtu mkubwa sana sana hapa Tanzania,
Nitakufanya utakuwa mtu mkubwa sana sana hapa Tanzania,
na kila mtu atakujua na kazi zako zitasikika kila kona ya nchi hii ya Tanzania, hata nje za nchi.
kila mtu atakujua, kazi zako kila kona ya nchi hii ya Tanzania, hata nje za nchi.
Nikamwambia mzee, kiukweli sijui hata nikwambie nini, lakini nashukuru sana sana.
Kiukweli sijui hata nikwambie nini, sana sana.
Akasema kwanza
Akasema kwanza
we ni kijana mzuri,
wewe ni kijana mzuri,
una bodi nzuri.
una bodi nzuri.
Nikamwambia nashukuru.
Nikamwambia nashukuru.
Akaniambia kwamba
Akaniambia kwamba
katika hii dunia usione kuna watu wamefanikiwa, wana maisha mazuri, wanaendesha magari mazuri,
katika hii dunia usione kuna watu wana maisha mazuri, wanaendesha magari mazuri,
kuna juhudi ambazo wamezifanya mpaka wakafikia hatua kama ile.
kuna juhudi ambazo wamezifanya mpaka wakafikia hatua.
Nikamwambia ni kweli mzee.
Nikamwambia ni kweli.
Akasema sasa na mimi nataka nikufanye uendeshe gari zuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na maisha mazuri, endapo tu utakubaliana na hiki ambacho nataka kukwambia sasa hivi.
Akasema sasa na mimi nataka nikufanye uendeshe gari nzuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na maisha mazuri tu, kubaliana na hiki ambacho nataka kukwambia sasa hivi.
Ingawa inaweza ikawa ni ngumu kwako kuamini, lakini naomba uamini na ufuate kile ambacho mimi nakwambia, na maisha yako yatakwenda kubadilika.
Ingawa inaweza ikawa ni ngumu kwako lakini naomba uamini na ufuate kile ambacho mimi nakwambia, na maisha yako yatakwenda kubadilika.
Nikamwambia sawa.
Nikamwambia sawa.
Akanisogelea karibu,
Akanisogelea karibu,
akaniambia
akaniambia
mimi nakupenda.
mimi nakupenda.
Nikashtuka kidogo.
Nikashtuka kidogo.
Nikamwambia unanipenda?
Nikamwambia unanipenda?
Akaniambia wala usishtuke.
Akaniambia wala usishtuke,
Naweza ikawa
inaweza ikawa
uelewi hiki ninachokwambia, lakini naomba uelewe kwamba mimi ninamaanisha nakupenda, naomba uwe na mimi.
uelewi, lakini naomba uelewe kwamba mimi nakupenda, naomba uwe na mimi.
Unajua nilianza kushangaa zile kauli ambazo anazizungumza na mimi, tena anazungumza kama anazungumza na mwanamke, anazungumza kwa upole wakati ni mwanaume mwenzangu, afu ni mtu ambaye mimi namuheshimu, ni mtu mkubwa.
Unajua nilianza zile kauli ambazo mimi tena anazungumza kama anazungumza na mwanamke pole, ambaye mimi namheshimu mkubwa.
Nilishindwa kuelewa zile kauli zake ambazo anazizungumza kwangu.
Nilishindwa kuelewa zile kauli zake ambazo anazizungumza kwangu.
Akaniambia kwamba
Akaniambia kwamba
mimi nakupenda, naomba uwe na mimi.
nakupenda, naomba uwe na mimi.
Nikamwambia kwa mshangao, unanipenda naomba uwe na mimi kivipi mzee?
Unanipenda, naomba uwe na mimi kivipi mzee?
Akaniambia kwamba
Akaniambia kwamba
hili jambo limenitesa muda mrefu sana,
hili jambo limenitesa muda mrefu sana,
lakini nimeona uvumilivu wangu umenishinda,
lakini nimeona uvumilivu wangu umenishinda,
ni bora nikwambie,
ni bora nikwambie,
nahitaji uwe mpenzi wangu.
nahitaji uwe mpenzi wangu.
Unajua nilihisi kama ni ndoto.
Unajua nilihisi kama ni ndoto,
Mwanaume mwenzako
mwanaume mwenzako
anakutongoza kana kwamba anamtongoza mwanamke.
anakutongoza kana kwamba anamtongoza mwanamke.
Kile kitendo mimi nilishtuka sana,
Kile kitendo mimi nilishtuka sana,
nikiangalia kwamba huyu ni mzee ambaye
nikiangalia kwamba huyu ni mzee
kwanza ni mwanaume mwenzangu.
kwanza ni mwanaume mwenzangu.
Unajua nilizidi kuchanganyikiwa.
Unajua nilizidi kuchanganyikiwa.
I say. Ndugu msikilizaji wa simulizi hii nzuri, Ninaomba usikose mwendelezo wa episodi ya 15.
Ndugu msikilizaji wa Ninaomba usikose mwendelezo wa 15.
Bado kuna vingi utajifunza kupitia hii simulizi nzuri ya kusisimua.
Bado kujifunza kupitia
Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo itakwenda kuinua kiwango chako cha imani na hutobaki kama ulivyo.
na wewe ambaye bado hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii nzuri ambayo itakwenda
Kwa wasionijua, na naitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tukutane episodi inayofuata.